Azam TV. Baraza la Taifa la Usimamizi na Uhifadhi wa Mazingira NEMC mkoani Mwanza limevifungia viwanda viwili na kutozwa faini yenye jumla ya shilingi milioni 85 kutokana na makosa ya kukiuka sheria za uhifadhi wa mazingira kwa kutokuwa na mifumo ya kutibu maji yenye kemikali pamoja na kutiririsha maji hayo kwenye makazi ya watu. Mwandishi wetu Innocent Alois kutoka Mwanza anatuarifu zaidi.
Mkoa wa Mwanza ni miongoni mwa mikoa iliyobarikiwa ardhi yenye rutuba iliyozungukwa na vilima vyenye mawe na uoto wa asili unaonakshi muonekano wa mji, lakini kubwa ni vijito vinavyotiririsha maji kwenye ziwa Victoria, ambapo katika miaka hivi karibuni uchafuzi na uharibifu wa mazingira hasa katika ziwa hilo unaonekana kuongezeka, huku sababu kubwa zikitajwa kuwa ni pamoja na kuongezeka kwa idadi ya watu, kukua kwa shughuli za kiuchumi na kuongezeka kwa viwanda. Mwanasheria wa Baraza la Taifa la Usimamizi na Uhifadhi wa Mazingira Manchare Heche anafanya ziara kwenye baadhi ya viwanda mkoani hapa, ambapo kwenye kiwanda cha nguo Mwatex anabaini maji yenye kemikali yanayotiririshwa kwenye makazi ya watu kupitia mkondo wa maji unaoelekea ziwa Victoria.
Sasa kiwanda kimefungwa ili mrekebishe hali kwa kweli mbaya. Mtu unashindwa hata kujengea wafanyakazi wako bafu, watu wanaogea nje. Mtu unashindwa hata kutengeneza choo ya mfanyakazi hakuna. Watu wanajisaidia mapolini tu. Mnatiririsha maji machafu kwenda ziwani. Hayo ni makosa. Usafi wa jumla uanze kesho mzee. Jumla. Ujenge ile water treatment plant upya. Tafuta mtaalamu wa mazingira ambaye amebobea aje akusaidie kwenye hizo shughuli. Cha pili, utakuja NEMC, utalipa fine shilingi 45 milioni.
Kiwanda kingine kinachotembelewa ni kiwanda cha mafuta ya kupikia yanayotokana na zao la pamba ya Ndio, ambacho mapungufu kadhaa yanabainika na kusababisha kuchukuliwa hatua kali.
Tunafunga kiwanda na inatakiwa utii mpaka baada ya kuwa umerekebisha haya masuala yote ambayo yanatakiwa. Utalipa faini ambayo inafikia kiwango cha shilingi 40 milioni, hasa kwa sababu ya maji, hasa kwa sababu ya hali ya mambo kule ambayo ni mbaya, na hiyo vitu lazima ulipe.
Lakini je, wafanyakazi katika viwanda hivyo wamepokeaje maamuzi ya NEMC kufunga kwa sehemu zao za kazi?
Kusimamishwa kwa hili kwa kweli tunaona inatuathiri. Kwa hiyo wajaribu kufanya mchakato basi ili mambo yaishe na sisi tupige kazi.
Hatuna safety boot, hatuna magambuti, hatuna overcoat, hatuna sare yoyote ya kufanya kazi ya kukabili huo moto. Sisi kwa serikali tunaomba kiwanda wafanyie, walete mwekezaji mwingine tu.
Licha ya adhabu zinazotolewa kwa wamiliki wa viwanda, wakazi wa kanda ya ziwa watarajie nini katika miaka ijayo baada ya uchafuzi wa mazingira ya ziwa Victoria?
Kama maji yataendelea kupungua na uingizaji wa kemikali na sumu nyingine katika ziwa hili, tusitegemee kuwa na maji yenye ladha tena. Tusitegemee kuwa na samaki wengi.
Innocent Alois, Azam News.